Watu wengi wameonyeshwa kukerwa na hali ambayo inaendelea kati ya msanii ama mchekeshaji kutoka hapa nchini Kenya Sammy Kioko na serikali ya kaunti ya Machakos. Of course nakumbusha hii video inaletwa kwako na playmaster.co.ke. Unaingia kwenye mtandao wa kijamii kwa wale ambao wanapenda kubashiri, unaweza jishindia hela ndefu pamoja tu na prizes kibao kutoka kwa Playmaster. Of course kuna bonuses kibao, odds nzuri nzuri ambazo zitakufurahisha wewe ukijaribu mchezo huo. Nakumbusha pia kama uko kwenye mtandao unatumia *265#, hiyo ndio kodi yetu. Naam. Story imeendelea kuchacha kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha Sammy Kioko ambaye anazidi kulalamika kwamba serikali ya kaunti ya Machakos haijamlipa deni lake ambalo anasema ni takriban ya kitita milioni 19 ambayo analalamikia, na imekuwa muda mrefu sasa watu wamekuwa wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii wakimsupport, na vile vile ukiwa na maelezo kinzani kutoka kwa usimamizi pia wa kaunti ya Machakos. Na jana ilitokea kwamba Sammy Kioko na marafiki zake walijaribu kupambana pale kaunti ya Machakos kwenye ofisi za serikali kujaribu kupata suluhisho kwa hali hii, lakini ikatokea kwamba aliweza kukamatwa na maafisa wa kaunti hiyo, na vile vile katika vuruma hiyo akapata kujeruhiwa na sasa yupo kwenye hospitali akiendelea kupata matibabu, jambo ambalo limewahuzunisha watu wengi kwenye mitandao ya kijamii. Nimeona celebrities wakisimama in solidarity with Sammy. Of course Betty Kyallo amepost kwenye mitandao yake akisema this is unbelievably sad, yani hakuna utu, so so disgusting, how do leaders treat people like this? Na watu wamejiuliza pia. Dr. Ofweneke amesema kwamba of course good leadership is not remembered from ego but from the actions, from your heart. Na namzungumzia hapo gavana Wavinya Ndeti amesema kwamba history will remember this. Of course watu wengi wamekereka. Nimemwona Eddie Butita pia akisema kwamba this is a disgrace, na anasema stop punishing hardworking citizens. Of course they are calling out the leadership of county government ya Machakos kuzungumzia hili na kuweza kusuluhisha. Kaunti hiyo pia imetoa maelezo na ikisema kwamba haimtambui Sammy Kioko kama direct supplier katika uongozi wake.
It is unfortunate that certain individuals who cannot be directly identified as contractors as per our records have run a smear campaign meant to hoodwink the public that the county government is non-responsive to pending bills issues.
Lakini vile vile hapo awali katika maelezo yake Sammy pia ashaizungumza, basi kama mimi sio direct supplier, basi lipeni kampuni ambayo inahusika na hili deni ambalo mimi nalidai kutoka kwa serikali ya kaunti ya Machakos. Of course mambo mengi yanaendelea katika hayo maswala. Kaunti inajitetea kwamba it's not the first government to have pending bills. Of course pia national government inakuwa na pending bills, lakini ni jambo ambalo limevutwa sana kwa muda mrefu, ndio maana linaibua hisia nyingi kwenye mitandao ya kijamii, ikifikia hatua kwamba mtu lazima alazwe hospitali katika kudai deni baada ya kufanya kazi na kukubaliana. Niachie comment kwenye comment section, unahisi vipi kuhusu mfarakano huu ambao unaendelea? Je, una feel Sammy anaandamwa kutokana na kwamba yeye ni Sammy Kioko, ama anakataa kulipwa kutokana na nafasi ambayo anaishikilia katika jamii kama msanii, ama vipi? Na vita hivi vitaendelea hadi lini? Na unafikiri nini linastahili kufanyika zaidi ili kuleta suluhisho ambalo ni la kamili na la mwisho kabisa kwa tatizo hili? Mimi naitwa Namisi Mswahili, hii ni PMTV unayotazama. Nakumbusha kwamba hii video imeletwa kwako na playmaster.co.ke. Of course unaingia kwenye mtandao wa kijamii. Huu ni mpango mzima ambao unahakikisha kwamba unawekeza na kubahatika ku win a lot of prizes from Playmaster, na vile vile pia kama haupo kwenye mtandao wa kijamii ama kwenye internet, na unaweza tumia kodi ya *265#, unapata nafasi ya kuingia ndani ya Playmaster. Niachie comment, like video hii, subscribe na pia tuendeleze hii conversation kuhusu what is happening between leadership ya kaunti ya Machakos na msanii Sammy Kioko. Hadi wakati mwingine, kwa heri.